Mbuzi asiye na jinsia azua taharuki. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Imezoeleka kusikia binadamu wanaosemekana kuwa na ulemavu wa jinsia mbili, lakini sasa maajabu haya yanajitokeza kwa mbuzi anayejulikana kwa jina la Sina Mwana ambaye amezua taharuki aina yake. Mbuzi huyu anapatikana katika kijiji cha Kigarama, kata ya Kanyigo, wilayani Misenyi, mkoani Kagera. Siku chache baada ya kuzaliwa Sina Mwana aligundulika kuwa si beberu wala si mbuzi jike, kwa kuwa hakuwa na viungo vinavyomtambulisha jinsia yake. Ofisa mifugo wa kata ya Gera wilayani Misenyi, Enoki Mahava, amesema kuwa mbuzi huyo mwenye umri wa miaka 2 na miezi 4 ni dume jike. Ofisa huyo amemuita jina hilo kutokana na namna ambavyo amezaliwa mbuzi huyo, kutokuwa na jinsia ya kike wala ya kiume. Lakini pia Enoki, ofisa mifugo, ameendelea kwa kusema kuwa mbuzi huyo hana uwezo wa kuzaa wala kuzalisha, lakini kwa sasa tabia inayoonekana kwa mbuzi huyo ni kupenda kuwa na tabia za mbuzi dume. Enoki akaendelea kwa kueleza kuwa ulemavu wa mbuzi huyo unatokana na uumbaji na si mkosi, hivyo akaitaka jamii isishtuke na wasimuue, wamfuge tu kwani ana faida ya mbolea au nyama. Kutokana na tukio hilo, Enoki amewashauri wafugaji wasiwapandishe mbuzi wa ukoo mmoja, kwani kwa kufanya hivyo kuna uwezekano wa kutokea viumbe wa namna hiyo, kwani kitaalam kuna kitu kinatokea kinaitwa mean bleeding, na hiyo ndio inasababisha mbuzi kuzaliwa katika jinsia hiyo ya kutoeleweka, ya kike au ya kiume. Lakini tukafanya jitihada za kumtafuta mmiliki wa mbuzi huyo anayefahamika kwa jina la Mwinjilisti Joans Lwehubiza, ambaye yeye amesema amempatia mbuzi huyo jina la Sina Mwana baada ya kuambiwa na wataalam kuwa mbuzi huyo ana jinsia mbili ambazo zote hazijakamilika, hivyo hawezi kuzaa wala kufanya chochote kile kwa ajili ya wanyama wengine wa aina kama hiyo. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Nyemo Malisela. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet za aina mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.